Naaminika kuwa ni kama watu 12.
Na makasha matatu yaliyokuwa yametumiwa katika ulanguzi wa madini aina ya shaba yamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Port jijini Mombasa baada ya kunaswa katika bandari ya Mombasa yakiwa katika harakati za kusafirishwa hadi nchini China. Afisa mkuu wa madini kwenye eneo la Pwani, Paul Karue, amesema kwamba madini hayo ambayo ni takriban tani 75 yalinaswa wiki mbili zilizopita. Amesema kwamba kitengo maalum cha ujasusi kilibuniwa baada ya kubainika kuwa kampuni iliyokuwa inahusika katika usafirishaji wa bidhaa hiyo nje ya nchi awali ilikuwa imebainisha kwamba ilikuwa inasafirisha madini aina ya manganese. Aidha, ameweka wazi kwamba kampuni ya Steven Rock ndio iliyohusika katika ulanguzi wa madini hayo na kwamba uchunguzi unaendelea kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa.
Some three containers were intercepted some 2 weeks ago on suspicion of mineral smuggling. And a multi-agency team was formed to investigate whether these containers had the declared minerals. They had already declared that they were exporting manganese. But we have already opened some containers here, and preliminary investigations have shown that the mineral declared for export was not manganese. And we can see there is, among other minerals, there is copper. There is evidence that there is copper in these two containers, and we expect to see copper also in the third container. We have seen that copper ore has been ground into powder and some pellets, and some other investigation is going to be carried out.
Kutoka Pwani.